Yesu asifiwe.
Amen.
Baji.
Asante sana. Nimeshukuru zaidi msikilizaji. Ndivyo hivyo, tunaanza moja kwa moja kuhakikisha kwamba mahojiano haya yanakuwa mazuri, yanakuwa safi na yanaenda kwa njia sambamba na kwa njia ambayo ni nzuri zaidi kwa ajili ya mimi na wewe msikilizaji pale nyumbani kuweza kupata na kufahamu yale ambayo yanajiri, yale ambayo yanatendeka kwa njia mzuri, kwa njia safi na sambamba hata zaidi. Kutoka pale nyumbani, jamani msikilizaji, ndio unafungulia redio kwako, unazidi kusikiliza kipindi Tambira Drive ikiwa ni awamu ya pili. Nipo hapa ndani ya studio na kikosi kizima kutoka The Vessels of Worship Kibera District wako hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza pamoja nasi mambo na praise and worship, jinsi ya kutengeneza kile kikundi, jinsi ya kutengeneza viongozi na hata jinsi ya kuhakikisha kwamba mnapata kuweza kusimama katika njia imara hata zaidi. Tutaanza na wewe Vincent, wakati ambapo tunaendelea kwa njia mzuri zaidi, tukihakikisha kwamba msikilizaji anapata kuweza kutusikia kwa njia safi zaidi. Na nitaanza na jambo ambalo ni la kimsingi sana, maana nimelitazama, nimeliona, na ni jambo ambalo linafanyika hata katika jamii na makanisa mbalimbali. Na suala la kwanza la kuuliza, je, iwapo unataka kuanzisha kikundi, utaanzishaje kikundi cha sifa na ibada ndani ya kanisa yako? How do you establish a praise and worship team ambayo inaweza kuwa imara, inaweza simama vizuri na kuweza kufika viwango ambavyo mmepata kufikia?
Asante sana kwa swali hilo. Ukweli ni kwamba kutengeneza kikundi ama kuanzisha kikundi wakati mwingine huwa si jambo rahisi kwa sababu ya utofauti katika maelezo na katika pia mahitaji ya kikanisa. Lakini kama vile ambavyo nimekuwa mhusika, ni kweli kwamba ya njia moja ambayo tunatumia ni kuita watu. Kwa mfano unaweza, kwa sababu tayari ushajua kile ambacho nakusudia kufanya, naita watu nawaambia wakajitolee ili wakuja kujoin kikundi. Wakishajitolea, kwa sababu pia ni huduma wa Mungu, tunaangalia ama tunaangazia pia mioyo. So mtu akikuwa mahali na aseme angependa kujiunga na kikundi, inakuwa rahisi. Sasa hapo ndio tunajua kweli moyo upo tayari. Sasa ni kumsaidia tu katika ile kujua ni nini cha kufanya wakati gani ikifika wakati wa ibada zetu.
Asante. Na ni jinsi gani mtu anaweza kuhakikisha kwamba analeta a clear balance in the gender profile, so kwamba wanaume wapo kwa kiasi ambacho kinahitajika, kina dada pia wako pale kwa kiasi ambacho kinahitajika. How do you balance that when you are creating the whole team?
Okay. Pia hilo especially when it comes kwa kanisa letu la PAG kidogo ni ngumu kwa sababu wasikilizaji mtaelewa ya kwamba hata kama kanisa yetu hapa nyumbani utapata wamama ndio wengi ama watu wa kike ndio wengi, wazee kidogo wamepotea potea kanisani.
Ndio.
Lakini kwa vile tumekuja kama vijana pia tunatiana moyo ya kwamba ni muhimu tuweze kuchukua majukumu kanisani, na mojawapo ya kutaka kubalance hiyo gender aspect ikifika kanisani ni kuhakikisha kwamba unafanya what you call recruitment.
Ndio.
Maana unajua haja na uko na nia, basi ni you do reach out kwa vijana and na wasichana kuhakikisha kwamba wanafikia ile namba at least ambayo inatarajiwa katika kutengeneza hicho kikundi. Kweli ni kwamba inakuwa ngumu, lakini kwa sababu nia ipo na Biblia inasema vizuri, penye nia basi kuna jambo linafanyika, na jambo hilo ni kukua, wanakuja, maana tayari Mungu anaotengeneza mioyo yao kukuwa tayari kuja kufanya kazi hiyo.
Asante. Ndarusha swali ambalo linafuata kwa Betru Mwonja. Wewe kama mwanadada katika kikundi hiki, ni njia gani ambao unapata kuona kwamba mchango wa kina dada unapatikana kwa njia mzuri zaidi, ya kwamba wote wanachangia na wanahisi wako inclusive? Kumbuka katiba inasema kwamba lile swala la two-third gender na pia vile vile equal representation. Kwa hivyo katika kikundi hiki ile sauti ya kina dada, ya kina mama ndani ya kikundi inasikika kwa njia gani, na pia vile vile inahusika katika maamuzi yake kwa njia ipi?
Katika kikundi chetu tuko na wadada wengi kuliko wanaume. Hasa hapo tuko na hii kitu ambayo most of the time tunapata hawa champions wa wanawake ni champion on gender equality. So wanawake wanaweza kusikika na pia wanaume wanaweza kusikika katika kikundi chetu. Hatujawahi jipata katika ile nafasi eti kuna kikundi kimoja kinasikika kuliko kingine. Na I think hapo ndo tunaweza, like hapo ndo kama kikundi tunaona ni kama tunaweza kukua kwa pamoja bila kuhisi ni kama kikundi kimoja kinashughulikiwa kuliko kingine.
Asante. Upande mwingine kwake Heski, swali ni how are the youth involved? Kwa sababu unapochagua kikundi cha waimbaji na watu ambao wanapata kuweza kuhusika katika sifa na ibada, how are the youth involved? Je, utabalance namna gani hizo age set ya kwamba wote wakuwe katika njia ambayo ni sawa, ili kwamba wanatoshana, kwamba miaka haipiti sana kama vijana?
Kwanza nitashukuru kiongozi wetu kwa maana ni kwa ajili ya uongozi wake tunapata kila mtu anapata nafasi ya kujitokeza, na kwa kujitokeza hiyo tunapata baadhi ya miaka. Tukiangalia youth tunaangalia miaka pia. Tunapoangalia miaka, kuna wengine ambao wanataka kujifunza kwanza, bado hawajajua kuimba, bado hawajajua kujitokeza katika huduma. So katika wakati huu wanapojitokeza, kuna kupangwa ambapo wakubwa ambao wamekomaa wanaingia katika kikundi cha kwaya ambao wanajifunza zaidi kuendeleza kujulisha huduma na kuonyesha huduma katika kiwango kingine. Na katika kila umri, katika kila kiwango, kuna kwa upamoja tunajifunza sote, kwa maana kuna trainers ambao wanatufunza sote. So kila umri inamulikwa, inazingatiwa. Hakuna wengine wamepanguliwa ama wengine wameachwa nyuma. Ni kwa ajili ya kujitokeza ndio unajipata umefunzwa.
Ndio.
Huwezi funza mtu ambaye hajajitokeza.
Kweli. Asante sana. Charity, kwa upande wako unaona watu wanaweza fanya namna gani kuhakikisha kwamba umri zote zinapata kuweza kuhusika katika kikundi hiki cha kwaya, ili mtu asiseme kwamba hii kwaya iko na wazee wengi kuliko vijana, ama vijana ni wengi kuliko wazee?
Asante sana. Kile unaweza fanya ili kubalance, una engage a lot of activities. For example, unaweka maybe talents, una include talents. Wale watu wenye labda watoto wadogo au youths wanaweza weka densi kuliko hawa wakubwa kidogo. So tunaweka hao youth wengi kidogo ndio walete densi, kwa sababu hao wakubwa hawezi leta densi. Na kwa wakubwa kuna yale mambo wanaweza kafanya yenye sisi youth hatuwezi kafanya. So tunaleta pamoja zote ndio tukue tumebalance praise and worship, isikuwe tu ni youths peke yake ama teenagers peke yake, bali iwe na wanaume wakongwe, wanawake wakongwe na mostly youths kwa sababu ya the generation that we are in.
Asante. Narudi kwako Vincent moja kwa moja. Wameweza kuongea vizuri katika suala hilo kuhakikisha kwamba msikilizaji ambaye yuko pale nyumbani ameelewa zaidi jinsi ya kuweza kuweka ule usawa. Sasa kwa upande wako ni vipi ambavyo vijana wanaweza kukubalika na uongozi wa pale juu? How do you create that balance ya kwamba kuna hii team ya praise and worship na kuna ule uongozi wa kanisani? How do you integrate hivi vitu viwili vikaweza kuenda katika njia ambayo ni sambamba?
Kweli kabisa. Mojawapo ya kuweza kuleta watu pamoja ni kama vijana, inafaa pia tukaelewe what is our culture, kwa sababu kila kanisa liko na culture yake ama liko na misingi yake.
Naam.
Kwa mfano kama sisi kama kanisa la PAG tuko na misingi yetu. So kama vijana tukizingatia misingi ya kanisa letu na kuhakikisha kwamba hatuendi kinyume na hiyo misingi, even in our endeavors, katika shughuli zetu za uimbaji, katika shughuli zetu za kikundi, tunahakikisha ya kwamba we are within the setup ya misingi ya PAG. Kwa sababu gani? Unapata kuna maybe tabia fulani, maybe inaweza kuwa ni mavazi, inaweza kuwa ni aina ya nyimbo, inaweza kuwa ni aina ya densi.
Ndio.
Kama hujaelewa vile kama kanisa tunatarajia kutoka kwa vijana, then italeta tafrash kati ya uongozi wa juu na vijana wenyewe. Lakini vijana wakielewa jinsi matarajio ya kanisa, and then viongozi itakuwa rahisi kwao kuwaamini, maana tayari washajua ya kwamba tunatarajiwa hivi na viongozi wetu. Then pili, unapata kwamba vijana pia wanakosa, ama vijana wakiwa na heshima katika uongozi, then wana involve uongozi mkuu katika maamuzi yao na katika shughuli zao, then there will not be any rift because now kutakuwa na consensus. Kwa mfano, mimi kama kijana nataka kutengeneza worship experience kwa kanisa langu na kama kiongozi pia.
Naam.
So napata niende kwa viongozi wa juu niwaambie Niko nataka kupanga worship experience na matarajio yangu ni haya.
Mhm.
Kwa mfano, ningependa ku reach out to the community na pia ku reach out to other churches that are surrounding my mother church. So unapata mkielekuwa na huo mwelewano kati ya vijana na uongozi mkuu wa kanisa, then hakutakuwa na shida yoyote.
Mhm. Mhm.
Shida hutokea wakati vijana wanataka kujifanyia mambo yao bila kushughulika ama bila kupata mwelekeo ama input ya uongozi mkuu ama kufanya mambo yao kando na misingi ya kanisa hilo.
Mhm.
Kweli ni kwamba kila kanisa liko na misingi yake, kwa sababu kama PAG kuna vile tunafanya, ukienda Holy Spirit kuna vile wanafanya, ukienda pia hiyo ingine Salvation Army kuna vile wanafanya.
Mhm. Ndio. Alright. Mhm.
So tukielewa hiyo misingi, then inakuwa rahisi, maana hatutaondoka.
Mhm.
Kwa PAG kuna kitu tunaita kanuni na imani.
Mhm.
Hatutafanya kando na kanuni na imani yetu, na hapo utapata hakutakuwa na shida yote kati yetu kama vijana ama uongozi wa vijana na uongozi wa kanisa kuu.
Mhm. Naam. Alright, shikilia tu hapo, tunarejea baada ya muda kidogo tuweze kupata kopo la maji, msikilizaji wa kwangu.
Yes. Asante.
Kwa hivyo usiguze kidude, usifanye chochote, we kaa tu tayari, kaa ready. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Tupo na kikosi kizima kutoka Vessels of Worship Kibera District PAG Kenya. Kwa hivyo don't touch anything, kaa tu hapo, alafu hakikisha kwamba tunasonga katika njia ambayo ni mzuri zaidi. Anaitwa anasema namna gani huyu? Kelele Takatifu akimshirikisha Holy Dave anasema mimi ni mso. Sasa sijui Vessels of Honor ni waso ama ni namna gani, tutajua baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ni
Umekatoka jasho kidogo.
Swahili au
Sasa
Ni nini let down? Hii mic, watu tu wa hii mic. Kwa hii mic wanasikika vizuri.
Wewe mzee.
Kwa hii mic wako chini.
Niaje?
nasema aje? Wewe hapo hivyo sauti haitoki.
Peter.
Vito ndio technician bana.
Nitakusikiza ama utasikiza nini?
Nakusikiza.
Bag ni bag ni ya
Inafaa ikuwe karibu nao na pia mnaangalia levels pale.
Inafaa ukiongea, okay,
Bagi ni ya pesa.
Mmoja akiongea move.
sasa na ikuwe karibu, usipoona hii kitu hausikiki vizuri.
Una move, una move. Eh? Sawa.
Sawa.
Bado sijaifanya vizuri.
Hata wewe mwenyewe tu mwenyewe umekaa kwa hiyo mic yenyewe, ivurute tu hivi ujishukishie kwa mdomo yako, sawa?
Shatu music chini. Music chini kidogo.
Derek, tumeweza nini?
Hizo Musa Brian.
Okay. Mnataka mniinterview?
Musa.
Yes.
Musa.
Yes.
Bag ni ya
Ni ya pesa.
Bag ni ya pesa kweli.
Bag ni ya?
Take your video tena.
Bag ni ya wewe.
Usimwambie.
Bag ni ya nini?
Mwambia.
Bag ni ya?
Msimwambie. Sasa iko sawa? Musa. Bag ni ya
Mwenye pesa.
Kuna mwenye bag. Bora toroka basi.
Bag ni ya We, bag ni ya nini mtu wangu?
Ni ya pesa.
Wamekujibu, washakujibu.
Tuwasha kujibu hapo. Hujasikia?
Wamekujibu.
Mmesema?
Alele mtoto.
Alele mtoto.
Oh. Ni aliye na mtoto.
Alele mtoto.
Ala?
Alete?
Alele mtoto.
Alele mtoto. Mtu wangu.
Bena ba okay.
Maybe unaweza pata pia
Oh, Oh, sasa hizi nini itabidi usonge hivi kidogo ndio huyu akue katikati.
just in case.
Ndio ingie sasa vizuri. Tutasonga huku so that nyinyi mkue katikati ya hii mic. Songesha hii kiti yako hapa kidogo. Hapo sasa wewe songa hivi. Sasa hivi uko katikati. Weka mic hapa.
Sasa tupige picha
Sikika.
Inakaa hapa. Then ukiongea project. Hata kama uko chini unaona kama pasi anasema hey, tuko hapa. Hivyo. Unaona? Hivyo ukiproject na nguvu hivyo unasikika. But sasa ukiongea sauti ya chini huko tumesongesha juu, but sasa mtu asikii, inapiga basi mbili tatu.
Utasonga.
So ukifika tani yako wewe songa karibu na mic. Alafu uongee hapo kwa hii ni ya red juu hapo ndio inachukulia hapo.
Nasikia? Hivyo tu iko sawa.
Sasa mkikuwa hapo pia nyinyi unasonga karibu alafu una project out. Kama iko karibu na shika hiyo ndio unashukisha chini. Shika vizuri. Sasa wewe mdomo yangu utafanya namna gani? Sasa ya hivi. Utafika huko ama tutakuwa ama tulete
Naweka kwa
mashimo zote zimeshikika. Na 6.
Unaweza iweka kwa hii iko bure.
Hiki sio tu kituo cha redio, hiki ni kituo cha matumaini. Radio Matumaini.
So ukishikia tu hapo projection itakuwa mzuri. So ikifika nasongesha chini alafu unaiproject. Ukiproject hizo mic zitavuta haraka sauti. But ukiongea na chini, mwenye ako nyumbani ana strain kusikiza. Sasa kanisa
Uko prepared for second session? Swali. Kiswahili kinawapiga wengine wenu chenga.
Kwanza mimi.
Wewe unajaribu
Kiswahili inafanya yale maneno.
Ama ni mimi tu na sweat peke yake.
Yote iko hapo.
Yote.
Hiyo bana
So inakuanga tu hivi. Sasa unaweza imagine uko peke yako. Nafuu uchachishe vizuri mpaka kashike vizuri.
Mpaka
Huyu mwenye anakuja anaitwa Maxwell huyu. Anaitwa Maxwell.
Kuchukua story mara.
Sasa wenye wanaimba
Niliambia wale kuja wachanue mara kwa
Mike. Tutaziraise tu but sasa wata amplify sauti.
Nini
Ndio inaisha. Cheze cheze.
Niwasaidie, si mnaingia? Niwasaidie na sauti tuone.
Ndio tunakuambia vivyo hivyo jamani, hii sio kituo tu, lakini ni kituo mahali ambapo unapata tumaini ambalo linakusaidia katika maisha. Second time jamani, tusonge mimi na wewe kwa njia ambayo ni mzuri zaidi. Nipo na kikosi kizima kiko hapa jamani, some very beautiful faces. Fika pale kwenye mtandao wa kijamii at Radio Matumaini 94.3 FM, journalist Musa Brian. Finya finya pale jamani, sura gani ambayo unaona hii kweli ikiimba malaika wanashuka, wanateremka chini, neema na injili inasonga mbele kwa njia mzuri sana. Siko peke yangu, I'm with the whole team. Alright, kutoka Vessels of Worship Kibera District PAG Kenya, na wamekuja hapa katika mkutano mzima wa vijana wa kitaifa wa PAG. And I told you kuna vitu zingine when you miss these things bana, unakuwa very irrelevant. Kama saa hii jamani, sijui ndugu Max alitoka wapi. Ati bag ni ya nini? Acha tuachie hapo, tuendelee na mahojiano yetu siku ya leo. Tujue tupo na kikosi kizima kiko hapa, ndugu Vincent ako hapa, Petro Monja ako hapa, Heski ako hapa, Charity ako hapa na kikosi kizima wapo hapo katika sehemu ya pili tuweze kuendelea kwa njia ambayo ni mzuri. Dakika 43 ndani ya saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Welcome again. Mimi ni Musa Brian Edaki mwana wa Imani. Kikosi kizima kipo hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea na the other part. Kwa hivyo usikae mbali, watakuwa wanaingia pia msikilizaji kuweza kutupatia mambo taratibu, kutupatia vibao vizuri vizuri, sauti za ninga, sauti ambazo jamani zikishuka Ibrahimu anainua mikono, right? Tufanye hivi, twende katika sehemu ya pili ya maswali tuweze kujua mambo yanakwenda namna gani. In the second part, jamani, my brother, welcome again. Najua kuna mtu ana sweat mbaya sana, anatoa kajasho hivi anasema sijui ningekuja na at least nipewe kamwa Kenya kidogo, mambo yaende sawa sawa. Vincent, karibu tena.
Yes, asante.
Swali langu ni hivi Vincent, how do you balance between ministry, work and family?
Asante kwa swali hilo. That is where the challenge is. Hapo ndio kuna kizungumkuti.
Unasema jiwe na mwamba uko hapo.
Hapo sasa ndio vinakutana. Sababu kidogo utagundua ya kwamba kuna watu wanapoteza kazi maana walienda huduma. Kuna watu familia kidogo zimeharibika sababu wameenda huduma. Lakini kwa kweli inakuwa ngumu. But so far mimi nimeweza kujaribu kujikaza kidogo kupata balance between the three, maana pia niko na familia.
Kuna ka experience kidogo pale.
Kuna ka experience ka miaka kadhaa nimekapiga pale. So
Haya.
one, mimi nimejiambia ama mojawapo ya mambo ambayo imekuwa sehemu yangu ni kwamba kwa muda mrefu, na niseme pia inaweza kuwa ni neema ya Mungu tu ya kwamba sijaweza kupata kazi ambayo inanilazimu niingie Jumapili.
Aha.
Sasa hapo kidogo nimebahatika.
Uko na tick pale.
Lakini kuna watu kidogo inawapiga chenga, maana ameenda mji kutafuta na anaitiwa kazi ya Jumapili. Sasa anashangaa anafanya nini? Aende kanisani apige huduma, ama aende kazini atafute cha siku, inakuwa ngumu. Lakini hapo ningesema ukiwa na watu wawili inafaa wakuje kukusaidia wewe kama kijana ambaye anataka kufanya kazi lakini pia anataka kufanya huduma.
Ndio.
Hapa panahitaji watu wawili wa kuelewana. Mmoja ni mwajiri na mwingine pia ni wahudumu wenzako ama viongozi wa pale kanisani, kwa sababu kama mwajiri ataelewa wewe ni mhuduma, then hata kupatia majukumu ya Jumapili atajua ya kwamba hata kama ni lazima ufanye, then atajua masaa ya asubuhi ni masaa ya kanisa, huyu nikimhitaji akuje maybe after dhuhuri, na hapo inakuwa unafanya zote mbili na hakuna mwenye anaumia.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Pia upande wa kanisa ikilazimika, lazima pia uingie kazini.
Naam.
Pia hao inafaa uelewe ya kwamba huyu kidogo Jumapili hii hatakuwa na uwezo wa kupatikana.
Naam.
Sasa penye noma huwa inatokea katika vijana ni kwamba haendi kazini na bado hakuji kanisani, lakini bado anasema yeye ni mhuduma.
Ndio. Aha. Aha.
Sasa hapo ndio kuna shida.
Ndio.
Unajua, ukiwa mkweli na uambie kwa mfano viongozi wa kanisa kwamba mimi niko kazini Jumapili, watakuelewa. Lakini pia wewe uhusiki katika mambo mengine ya kanisa.
Naam.
Kuna pale fungu la kumi unalipa maana unaenda kazini, wakati matoleo saizi kuna pay bills and online, you can do that on that. Na hivyo watu wanajua wenyewe kweli hayupo, lakini ako pamoja na sisi.
Na sisi.
Na hapo ndio vijana kidogo inafaa tuelewe, maana sio tu kusema sitaenda kazini, sitaenda kanisani, na kote kuwili there is no commitment to show that indeed umeenda kazini lakini bado kuna sisi kanisani, ama umeenda kanisani lakini bado sisi kazini tukuhitaji, you can still compromise and come. Wanasema mtu mjinga ni ule mwenye hawezi kucompromise.
Haizi compromise.
Huyu naye mambo yake imeisha.
Middle ground haipatikani.
Middle ground haipatikani.
Wacha nisikie mmoja anasema namna gani. Naona ana smile, pengine kuna kisa kilimpata wakati mmoja akaona aingie ibada ama hakikishe ya kwamba pesa zimeingia.
Ninaitwa Vitro. Mara kwa mara kama wahuduma tunapitia changamoto sana, ikitokea ni upande wa unahitajika kanisani na pia unahitajika kazini na pia familia inakuhitaji.
Naam.
Lakini pia tukianza kufuatilia Biblia, familia ni huduma yetu ya kwanza. So kama wahudumu pia tunahimizwa ya kwamba wacha familia iwe huduma yako ya kwanza kabla uende uhudumie watu wengine kule nje.
Naam.
Wacha uanze na familia yako pale nyumbani. Ndipo unapoenda huko nje, usiwaache wengine nyuma ilhali unaenda kusema unaenda kuwabariki wengine kule nje. So huduma inafaa ianze pale nyumbani, Kishaanzia pale nyumbani, basi nawe unaweza endelea na kwenda kuwabariki wengine. Alafu ikikuja hapo kikazi, ni vyema kama mhudumu pia kueleza mwajiri wako kwamba mimi natumika kazini, natumika kanisani, lakini sa nikikuja upande wangu mimi ni mhuduma Monday to Sunday, full time ministry.
Mhm. Ndio. Mhm.
So ikifika mahali kama hapo ni rahisi kwa sababu ninajua Sunday nitakuwa kanisani, hii wiki ingine nitakuwa pengine huko nje outreach.
Mhm.
Yeah.
Asante sana. Nisikie kutoka kwa Henski na Charity. Mtu anasema jamani, kazi ni ya Bwana, atanilisha, maana mimi ni kondoo ya Bwana, sitahofu njaa. Unasema namna gani kwa mtu ambaye anasema mimi sijali, mimi nitalishwa na Mwenyezi Mungu, wacha niendelee na huduma? Henski, unamsaidiaje?
Unajua Biblia pia inasema ukiwa na imani pia inahitaji pia ufanye jambo. Faith without action is dead.
Mhm. Mhm.
Hauwezi sema tu uko na imani lakini hakuna jambo yoyote unashikilia.
Mhm.
Tumebariki Mungu ana kitabu cha Biblia inasema amebariki kazi ya mikono yetu.
Mhm.
Bila kazi kwa mikononi mwako then hauna baraka kupata, si vile.
Ndio. Mhm.
As much as we have been, tumebarikiwa na sauti, tumebarikiwa na kudance, tumebarikiwa na hizo zote, bado tunahitajika kufanya jambo.
Ndio. Mhm.
Kama ni kanisani pia tunahitajika kufanya jambo ili Mungu atubariki.
Naam. Mhm.
Katika huduma hii kuna mtu ambaye ataona, mimi nimeishi nikiamini kuwa kuna mtu ataona kazi yako na atasema shika hii, tembelea nayo.
Mhm. Mhm.
Si lazima tufanye kazi uonekane in a different way.
Mhm.
Lakini kujituma lazima.
Ndio.
Kujituma naye ni lazima, kwa maana bila kujituma hautapata lishe.
Mhm. Naam.
Ningesema tu hayo.
Charity, unasema namna gani upande wa kwako?
Kwangu mi naweza sema, unajua Mungu anasaidia yule pia anajisaidia.
Ehe.
Huwezi tu kuja hapo unasema mi sitaki kufanya kazi kwa sababu nikishaimba ugali itakuja kwa meza.
Ndio. Ehe.
So unaangalia kwanza, ni lazima nitafute kazi.
Mhm.
Nikishatafuta kazi alafu huduma, ama nikiwa na huduma then alafu kazi. Do you know huwezi serve God pale mahali pale, you are just serving God, alafu saa sadaka pia userve God.
Mhm. Aha.
Wakati wa sadaka na wakati wa kuimba zote tunatukuza Mungu.
Ndio.
Na huwezi toa sadaka mkono bure, kwa sababu yule Mungu ambaye unahudumia alijua kwamba utafika mahali pale.
Mhm. Ndio.
Kwa sababu hawezi kubali umhudumie na ukaibike mbele ya watu wengine.
Mhm.
So ukipata kazi ni vizuri uongeleshe huyo mwenye unafanyia kazi, muelewane ni siku gani na gani sitakuwa naingia kazi. Mostly ni huwa tunakuwa allowed on Sunday. And then personally mimi kivyangu nasemanga kuanzia Monday mpaka Saturday ni siku ya ama kazi ama familia.
Mhm. Mhm.
Lakini siku ya Jumapili ni mimi na Yesu.
Mhm.
Hiyo ni yangu.
Asante sana. Naona dakika zimekwenda sana, 51 hiyo ndani ya saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Zimesalia dakika 9 iweze kutimu saa 11 majira yetu ya Afrika Mashariki. Atakuwa anaingia Jafeth Mugaka na taarifa zetu, hakika wa mambo muktasari, lakini tunaendelea, akiingia tunazama, alafu tuibuke mwendo saa 11. Kwa hivyo usiguze kitu chochote, tuendelee pamoja. Kikosi kizima kipo hapa jamani, kutoka The Vessels of Worship Kibera District PAG Kenya Nairobi. Sasa mi nauliza hivi, hizi stories za Nairobi, asubuhi nilikuwa naambia msikilizaji kwamba pressure ya social media ni mbaya. Pressure ya social media si mzuri. Sasa nyinyi watu ambao mnakaa Nairobi ndio mnataka mniambie. Unajua sisi tunakaa mashambani, pressure yetu ni kutafuta nduma na miogo. Hatuna kitu kubwa ambayo inatusumbua. Right? Lakini sasa huko Nairobi, huko Kibera na social media ipo. How do you manage yourself pale kwenye social media, even as a praise and worship team? How do you manage yourself kuhakikisha kwamba you are not affected by social media?
Asante sana kwa hilo swali. Ya, pia social media kwetu pia kama waimbaji ama kama watumishi wa nyimbo ni kizungumkuti na ni jambo kubwa la pasipo kujua jinsi ya kushughulika nalo linaweza leta shida kubwa katika huduma.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Mimi niko na principle, wanaita principle kwamba ikifika ni wakati wa social media huwa sichanganyi
Mhm. Mhm.
huduma wangu nikisha ufanya, nikiweka pale naweka kwa minajili ya kufikia watu wengine.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na social media kuna mitindo, watu wako pale saizi, hata unasikia kuna auto tunes zimekuja, watu vitu kama hizo zinafanyika nyingi, wanapika sauti kabisa, zinapikika.
Mhm. Wanapika sauti. Mm.
Alafu unapata pia mitindo ya mavazi, mitindo ya densi, hiyo yote inatendeka.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini cha muhimu ama cha msingi ni unajielewa wewe kama mhudumu, wewe kama kijana mwenye unafanya kazi katika kikundi cha sifa na ibada kanisani.
Ndio. Aha. Mhm. Ndio.
Who are you? Wewe ni nani?
Mhm.
Unasimamia misingi gani?
Mhm.
Mtu akikutazama wewe, maana Biblia inasema kweli sisi ni kama vile barua ya kwamba wakitutazama wanatusoma.
Mhm. Ndio.
Ungependa usomeke vipi? Kwa sababu ukielewa hilo sasa litakusaidia maamuzi yote unafanya, ingawaje utapatana na social media ndio, lakini katika maamuzi yote utaelewa ya kwamba mimi ningependa kusomwa hivi na watu.
Mhm.
Kwa hivyo ikifikia hata wakati wa kupost, hata wakati wa kuona na kutazama na kupokea, you will see what you receive because you know wewe ni nani na ni nani unataka kuwafikia.
Mhm. Ndio. Mhm.
Maana kweli huwezi kunywa chai kwa Waluhya alafu ifike saa ingine umeenda hapo kuja jamaa wa chang'aa hapo, alafu useme bado wewe ni mtu mmoja.
Mhm. Mm.
Nyinyi watu wawili tofauti, unaitisha kaburu, haiwezekani.
Unaitisha kaburu. Mm.
So lazima tu ukuwe na msimamo, ujue mimi nitasimamia hapa, liwe liwalo, msimamo wangu ni huu.
Aha. Ndio. Ehe. Ndio. Mhm.
Na I think hilo likifanyika inakuwa rahisi kudeal na social media, maana tayari umejiwekea vigezo za kujua kwamba mimi nakuja kwa social media, lakini nafika hapa. Kama mimi vile niko na TikTok account, niko na vile na Facebook account, pia niko na Instagram, lakini utapata mara mingi nikipost ama hata nikitazama lugha ya mtandao inasema FYP.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
FYP yangu inaleta vitu zenye zinahusiana na mimi mwenyewe. So hata ukienda kusearch pale inakuletea vitu ambavyo wewe mwenyewe inayofaa, sio vitu tofauti tofauti kushtua macho.
Aha. Inakuletea kitu unahitaji, mantiki inayofaa, si vitu vya kushtua macho.
Hata sasa nikikuwekea simu yangu hautaaibika kuitazama, maana hata ukisearch inakuletea zile vitu ambavyo mimi mwenyewe tayari zinaniafikia na pia zinakuwa sehemu yangu.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Naam.
Maana hizo ndio vitu pia, na wanasema Google has memory, so kila mara ukisearch inakuletea, inakumbuka.
Mhm. Inakumbuka.
So ukiweka kitu hapo na umeweka kitu kidogo iko kando, itachipuka na italeta aibu.
Ehe. Mhm. Asante sana. Naona dakika za kwetu zimeenda, tutazama tupokee habari zetu. Tukiibuka mwendo wa saa 11, we still have a lot ambayo inafaa tuweze kupata kuweza kuzungumzia, especially touching on ministers ambao kwa sababu ni wahudumu wa sifa na ibada and how their personal lives affect the ministries, ya kwamba maisha ya mtu binafsi, unajua mtu kama ni wa sifa na ibada anaenda pale mbele ya madhabahu na kumbe huku nyuma ya closet kuna vituko alifanya, anachafua madhabahu, anaharibu sauti ya mtu mwingine.
Kweli? Yes. Mambo ni mengi. Hewa ni chafu
Mnaweza fika pale mpate bagi libadilika.
kweli.
Kwa hivyo tutakuwa tunazama, tukiibuka tunaguza hilo.
Na unauliza bag ni ya nini?
Bag ni ya nini?
Hata kanisani tunauliza bag ni ya nini?
Bag ni ya nini? Tunauliza hivyo jamani, msikilizaji wa kwangu, usiende mbali.
Asante.
Mimi ni Musa Brian Daki, mwana wa imani. Tupo na kikosi kizima Vessels of Honor, Vessels of Worship kutoka pale Kibera District. Ni watu wa heshima jamani. Honor imekuja kwa sababu inafaa waweze kupewa taji hilo jamani. Usikae mbali, usiguze kidude, tuendelee pamoja kwa njia ambayo ni taratibu na njia ambayo ni mzuri hata zaidi. Joel Lwaga anasema mkono wa Bwana, na natumai kwamba tukizama tukiibuka huo mkono tutajua upo na waimbaji ama wapo burebure. Haya, tumerap namna hiyo. Twende turudi tugusie hiyo pasta.
Tunaanza
Kuna vitu zingine nimerukaruka kidogo, but tutarudi alafu tutaangalia.
toka kidogo tuache mwanahabari turudi.
Imalize.
Hapa ni wapi?
We finish.